Waziri Mkuu ametoa tamko hilo kwenye kikao cha saba cha Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 kilichofanyika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Itawezesha pia wafanyakazi hawa zoezi hili watakaposhindwa kukamilisha siku ya kwanza, na kwamba litaendelea au litawataka kupata takwimu yoyote ile ambayo itapatikana siku ya pili, basi siku ya pili wanapoendelea kazini, huku watakuwa wameshapanga panga vitu vyote vinavyohitaji kwa na wakarani wa sensa kuweza kutoa maelezo husika.
Malengo ilikuwa ni kukusanya anwani 11,582,106. Anwani zilizokusanywa ni 12,385,956, ilizidi lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo ilifanyika kazi vizuri.
Katika kikao hiki pamoja na masuala mengine, utapata pia fursa ya kupokea taarifa ya maendeleo ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi, lakini pili, taarifa ya maendeleo ya ununuzi wa vishikwambi, na tatu, mapendekezo kuhusu namna ya kufanikisha siku ya sensa hususan usiku wa kuamkia tarehe 23.
Wajumbe wa kikao hicho walijulishwa kwamba utafiti uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebainisha kuwa uelewa wa wananchi kuhusu zoezi zima la sensa umefikia asilimia 99 ikilinganishwa na asilimia 96 ya Juni 2022.
Tayari ofisi za taifa za takwimu zimeshawasiliana na wizara husika na hatua za maandalizi zinaendelea, na tukasema kwamba ziendelee hivi hivi mpaka kwenye ngazi za mkoa, wilaya na kushuka chini, kutegemeana na mkoa utakavyoweza kumobilize hawa wasanii kwa wingi.
Kuna vishikwambi vitaingia saa 10 leo, mzigo wa tani 20, pisi za vishikwambi 18,900. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hivi vishikwambi tutakavyovipokea 18,900 vitaweza kuziba pengo la hivi vishikwambi 3,316. Kwa hiyo tunasema mpaka leo jioni tukipokea vishikwambi hivi, maana ndege itafika saa 10.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amepokea vishikwambi 600 kutoka kwa balozi wa Korea Kusini Kim San-pyo vyenye thamani ya shilingi milioni 200. Pia amepokea fulana 1759 zenye ujumbe wa kuhamasisha sensa zenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa mkuu wa kitengo cha taasisi za serikali wa benki ya NMB Bwana William Makoresho, ambaye alikabidhi kwa niaba ya mtendaji mkuu wa benki hiyo. PNC ya Rugarabamu, Star TV, Dar es Salaam.